Da, de, di, do, du. Tap the screen. Na mnunulie mama zenu kofia guys. Watu wache kuvaa masufuria. Mwache kuvaa masufuria. Na kwani taps zinakaaje? Ama mimi ndio nimekaa sana bila kuingia live? Mbona taps zinaleta sijui mavasa melone something funny. Ama mimi nimekaa sana guys, mimi sijakuwa nikiingia live but watu wananichokora. Siingii live lakini watu mimi ndio content. Pesh, Pesh, Pesh this, Pesh this. Pesh anawasha moto kadogo, Pesh anawaondokea. Mnabweka mpaka asubuhi hata mlali. Da, de, di, do. Da, de, b. Oh, Mama Sita. But the Mama Sita kuna game very soon. Si ndio Mama Sita? Gai. Wacha nianze kutafuta gift yako. Oh. Thank you, Mama Sita. Everybody heart me the host. Guys, mimi huwezi kunitukania watoto wangu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kenya ameniambia nisiende. Chebukati. Sitaenda Kenya. Kenya ni ya babako. Kenya ni ya mamako. Chebuka. Chebuka. By the way, kuna mtu anaitwa Chebuka. Siendi Kenya. Kenya ni ya Chebukati. Kenya ni ya dada dada. Dada dada. Ndiye alijenga Kenya. Anatuzuia tusiende Kenya. Tutakaa wapi? Tutakaa wapi? Nikimaliza hapa naingia kwa bathtub, nipigwe na jacuzzi, alafu nitombwe. Kuna mtu atakesha mpaka asubuhi 5 am. See your life. See your life. Nikimaliza hapa naingia kwa bathtub, nipigwe massage. Pa, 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 pa. Bwana afike nidinywe. Na kuna mtu atakesha mpaka 5 am. See your life. Da, de, di, do, du. Tap the screen. Na mnunulie mama zenu kofia guys. Watu wache kuvaa masufuria. Mwache kuvaa masufuria. Na kwani taps zinakaaje? Ama mimi ndio nimekaa sana bila kuingia live? Mbona taps zinaleta sijui mavasa melone something funny. Ama mimi nimekaa sana guys, mimi sijakuwa nikiingia live but watu wananichokora. Siingii live lakini watu mimi ndio content. Pesh, Pesh, Pesh this, Pesh this. Pesh anawasha moto kadogo, Pesh anawaondokea. Mnabweka mpaka asubuhi hata mlali. Da, de, di, do. Da, de, b. Oh, Mama Sita. But the Mama Sita kuna game very soon. Si ndio Mama Sita? Gai. Wacha nianze kutafuta gift yako. Oh. Thank you, Mama Sita. Everybody heart me the host. Guys, mimi huwezi kunitukania watoto wangu, unitukania wazazi wangu, alafu unitishie na mapolisi. Never ever. Never ever. Kenya nitaenda, Na nitapin location. Mark my words. Guys, Kenya nitaenda na nitapin location. Na niko na polisi wawili na ma-CID wawili kama mabouncer. Guys, huwezi kukua huku Ulaya alafu unanitisha nisiende Kenya ati because uko na sijui CID. We have them. We have them. I'm like, what are you talking about? Vita imekushinda? Vita imekushinda ama? Na si unitumie polisi na niko hapa. Nitumie polisi. I'm just here. You have my address. Tuma polisi. Period. Hi Susan. One woman army. Ebu kaone one woman army. You can't shake me. You can't. Hata mkae kwa platform watu 20, you can't shake me. You can never. Mi ni wrong number. Look at me. Just look at me. You are not even of my class. Imagine wewe unaoga ukeshe mpaka 5 kutoka na watu. Live yangu itakuwa ya 30 minutes alafu nikalale nikapigwe massage nioge niweke energy yangu ya kufanya my priorities. That is the difference between me and you. Chekesha. The difference between me and you. Umekuwa mrembo. Ni kupendwa na kutombwa. Hao wanawake hawatombwi, utarembeka saa ngapi? Udinyi, ushikwi hata kuma. You can't even glow. Ukiwa kwa screen unakaa tu shida, unakaa stress. Imagine pesha ama tuende kabisa tukaoge kabisa kwa jacuzzi pamoja. Tuende kwa jacuzzi tukaoge tupigwe massage. They don't have even that time. Kazi ni kubweka, umetombwa mtoto, hey, mama umedinywa mpaka 5, imagine mpaka 5 am. Imagine umeolewa na mzungu na unakesha mpaka 5 am. See your life. See your life. Guys, mimi niolewa na mzungu, yani kitanda yangu venye napenda high density, my bed. Yani kitanda yangu ipigwe pale na baridi. Nikae hapa kwa live mpaka 5 am nikitoka na watu. And then you want to tell me you have a life. You have no life. You have no life. Zero life. Desperate housewife. Frustrated, sadist women sitting there insulting children and parents. Ati you try to call out Boscan. We na Kapunye calling out Boscan. Ati jua natusi wazazi na watoto. Hamna difference. What is your content? Insulting children and parents. You have no content. Hata kadhalika mimi naweza pika. Naweza leta kina Melanie hapa na Karina ni wasonge nywele. Naweza fanya gym, naweza ingia kwa jacuzzi, at least I have content. What is your content? Naweza ambia watu how it is in Germany. You can't even say anything. You can't tell nobody. You can't say no shit. Na hii ni maji. Hii si pombe ya pena. Hii ni maji. Because I have to work tomorrow. You know. Hii ni maji. Because I have to work tomorrow. I have priorities, you know. I have a family. No, you are just desperate and sad. Hata kinembe ishikwi. Lastly, ni Okari alishika kinembe. Now you are bitter. IQ test. Hata Germany umeishi ujui IQ test. Every child anapelekwa kupimwa IQ. Hata ujui. You don't know that. Unakuja kujiaibisha kwa live unasema mtoto wangu is so intelligent alipelekwa akapimwa IQ. Like you need to mingle, you need to go outside, you know. You need to talk with people wa Jerumani, at least you know. Imagine mtu anasema mtoto wake ati simu yako ni second hand. Guys, kama uko Germany tunapiga hata I wish kuna O2 ananipigia nikujie S25 Ultra. We will go together and pick it. Here in Germany wanakubembelezea simu iPhone. Urongo ukweli, andika hapo chini. Aniletee proof mali nilinunua simu used. Just bring a proof. You talk shit, you know.
Hii ni Samsung, hata sijui ni 22 ama. Hizi ni simu mpya zote, hata hazina line. I have like 10 phones I can bring for you. Unasema used. Vitu naongelelea ni vitu because you've not lived in Germany. Guys, we will go to pick S25 Ultra. Watu wanashinda wakinisumbua. Wananibembelezea simu. In Germany unabembelezewa kuchukua simu. Ukweli urongo? Watu wanaishi hapa Germany, they will tell you true. Thank you. So when you speak about buying second hand, you don't make sense, you know. You need to improve. You need to go and interact with white people. You need to speak German, at least. You need to go to school. Shower, wake up, go to school. Get some education. You are illiterate. You are just illiterate and sad woman, you know. I pity you. You are so jealous. You keep talking about my house. Inakuumia nini? You keep talking about my passport. You keep talking about you keep talking about my children. Mpaka umeanza kusema mtoto wangu ni intelligent, ameambiwa kapimwa IQ. Amkusikia hiyo kitu guys? IQ all the kids before you join class 1 unaenda kupimwa, unafanya IQ test. In case madwanzi kwa platform wako kuambia. Alafu guys, let me tell you why she's bitter. Let me tell you why. Kwa nini amereact hivyo? Ile story ya Mikebe. Mikebe amejua yeye ndiye aliniambia mambo zake because niliwaambia mkimwona Mikebe kwa live muulizeni kama sister yake ana kansa. Na nilijua aje? Niliambiwa na Chebukati. Na juzi ameconfirm ako na diabetes bla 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 na sister yake. That's why she's saizi mpaka amekuja ameekelea mamangu ako na diabetes. My mother is not sick. My mother ako na ugonjwa ya magoti peke yake. Na hiyo watu wakizeeka wanapatanga hizo magonjwa arthritis. Wanapatanga hizo magonjwa za magoti wakizeeka. Mamangu ana diabetes. Bring a proof. Mamangu hapandi nduthi nikiwa hai. Mamangu kipanda nduthi nikiwa hai na toka Germany. Mamangu hata hajawahi tapanda nduthi. Kwani gari zimeisha? I will go home and I will pin location. Na nitakuonyesha mahali mamangu ushago. Mamangu ushago na flash choo. Kuna mpaka stima, na stima ikienda na washa generator. Unaniambia mamangu anaenda na nduthi. Wewe mwenyewe uko na mpaka proof. Mamangu anaendanga Aga Khan. Leo hii sijui anaenda sijui dispenser. You are so jealousy. Enda kwa chats, mpaka nimeenda kwa chats nikaona nikidiscuss mamangu akiwa Aga Khan akiwa na shida ya magoti. You so jealousy, bitter woman. Nimekwambia depression itakushika huku Germany. Ile depression inaenda kukutandika hapa Germany. Do you know why you are so bitter? Because you are staying in the house 24/7. That's why you are bitter. Shower and get outside. Go do something at least. Do you even have friends out of TikTok? Do you have friends who you discuss other things apart from these insults? Do you have? You don't have. Because you can't even speak German. You can't. You are a loser. Yes, she has to babysit Kapunye. Without Kapunye, she's nobody. She has no content. Her content is only insults. She has no content. I'm content myself. Kila saa kuplay victim card. Guys, nitapieni screen, not tapping, let's power tap. You keep playing victim card. Every time unafunguanga live unatukana watoto wangu. Unasema nikanyonye sijui vinembe zao, sijui wakanyonye madildo. Lakini unakuja unageuza. Ukitukaniwa wa kwako, yani unitukana alafu niishi na polisi. Kumbe hujui peshi wewe. Guy, niko na mapolisi na niko na ma CID Kenya. In case you didn't know. Just in case you didn't know. Niko na mapolisi na niko na ma CID. Natoa evidence yangu, ukutukana mamangu, ukutukana babangu, ukutukana watoto wangu wa nini, na wewe unatoa ya kwako. Period. That is how, guys.
Usipeleke mtu mbele kama umetukana mtu. That is how it works. Kwani makesi nyingi zinatupiliwa mbali aje? Huwezi ukanitisha. Unakuja na CID wako, nakuja na CID wangu watatu, nakuja na polisi wangu watatu. Na produce evidence zangu, period, and will take me nowhere. Kenya, I am going and I will pin location. I swear to the living God, and you will do nothing about it. Watch. Watch it. Tena nitakuwa live kabisa kwa airport. Uone ma-CID wakinikujia mimi kama Pesh. Na kuuma. Wewe mpaka ufanye tap tap mpaka asubuhi ndio ununue ticket. Unajua kama naweza kukuandika unioshe hii nyumba yangu wewe. Don't you know I've been in eBay looking for mfanyikazi to clean my house? Do you know that? You don't know, right? Mimi nimekuwa kwa eBay nikitafuta mzungu akuja kuniosha nyumba yangu mpaka upstairs. Naweza kukuandika na nikupatie rooms mbili ulale. Unisafishie nyumba yangu kila asubuhi because me I'm allergic to dirtiness. Masikini wa hai wewe. Bitter soul. Sitting from morning. Loser. The whole night. Imagine the whole night. Kwani guys, don't you have even life? Imagine nikae mpaka asubuhi che. Asubuhi che nikitoka na watoto na wazazi. Ama nikimind business ya watu. Guy, kwani mboro hakuna? Bwana hana mboro. Hata sasa nikashikeshike makende ya bwanangu. My goodness. My goodness. Ati Melanie, ati it is abnormal mtoto kuwekea mamake background ya bwana. It is normal. You don't have a girl child, so you don't know. Even boy child, they do. Inaitwa watoto wanakuwa, it's like some type of way of affection. Wana feel like, yani, guys, this is so wewe kuambia mtoto wako aimbie stranger amwite auntie, a spice kushikwa kinembe yako na okari, is that normal? Lakini mimi Melanie kuchukua picha. Guys, nani watoto wake akiwa mkubwa wanachukua kama picha wanaweka kwa background? Meno ziko intact, hata moja haijang'olewa, hata yeye anajua. Kwanza kuna siku aliniambia, hao nakutokana na meno na venye wakijua hujawahi hata ng'olewa meno. Leo hii ndio nasema nimeng'olewa meno because she has nothing else to tell me. Kibogoyo, kibogoyo, na sasa amekaa kwa screen na kibogoyo. Ako kwa screen na kibogoyo. Lakini every time kibogoyo, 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 kaeke maua kwa babako, kazike babako, kachijui kajenge kaburi ya babako. Na sasa hiyo umekaa na mtu kwa platform mwenye hata hajui bwanake alizikwa wapi, alitupwa ama alimezwa. Yani hata ningesikia aibu guys, mkichamba, angalia mtu mwenye ako kwa platform, unajua vizuri hajazika babake. You are hurting their feelings, you know? You are hurting their feelings without knowing. Mimi nilizika babangu, yes. Nitajenga kaburi yake kwani mimi ni mjane? Nitajenga kaburi ya babangu kwani mimi ni mjane? Mamangu ndiye atajenga kaburi ya babake, ya bwanake, sorry. Na akijenga, she won't even inform us. Hiyo ndio mila yetu. Anajenga kama amenyamaza. Unashinda kuniambia nikajenga kaburi ya babangu sijui nini. Kwani mimi ni mjane? Na sasa hiyo umekaa na mjane kwa platform mwenye ajui bwanake alitupwa kwa, alizikwa na karatasi ya kondo mama. Bitter souls. Bitter souls. Ile depression itakuchapa hapa.
Bitter salts, bitter salts, bitter salts.
The only thing you can do is patient
Now, ebu shout, bitter salts.
online widow. Alafu guys, kwa nini ucheke mtu babake amekufa na wa kwako alikufa ukiwa class 2? Babangu amekufa na 90 years. Amuoni guys, babangu amekufa na 90 years na wako alikufa ukiwa class 2. Yani wapi na wapi? Mimi naweza sikia aibu nikuache. I can't. Kuna vitu zingine ukichamba mtu hata unasikia aibu ama? Imagine unachamba mzee amekufa na 90 years. 90 good years. Babangu ameishi. He was a teacher primary school mpaka akakuwa teacher wa university. Babangu hajazoa madwanzi. Amezaa watoto intelligent. Na ndio maana unaona siwezi kubebewa akili na mtu. Wewe umebebewa akili na Kapunye. Kapunye akikwambia ashaka unasema ya, unacheka.
Juu hauna akili. Sibebewa akili na mtu. Mimi ni mwanamke, najitambua. Umesikia? Najitambua. One woman army. Kaa kama mimi one woman army bila kuweka backup hapo ikusaidie. Kaa hivi na unichambe. You can't. Mpaka kunywa pombe ndio unichambe. Niandikie watoto wangu sasa. Useme wananyonya mboro, sijui wanafanya nini. Usual matusi nimeshazizoea. Wananyonya sijui madildo, sijui wanafanya nini. Niandikie. Ikulipe upate vipeni vipeni, uende upeleke pena restaurant. Alafu guys, is it going, unajua nimeshangaa. Is it kwenda kwa restaurant? Unaona ananichamba na kwenda kwa restaurant guys. Vitu zingine unachamba. I think hata mabezi zako wanakuona mjinga. Naendanga restaurant kama venye naendanga kwa toilet. Guy, ama is it an achievement? Restaurant ile siku utafanya kazi, yani ile siku utaenda shule, hizo vitu unachamba utanyamaza. Utajiona mjinga. Ati niko na wivu na kwenda kwa restaurant. Niko na wivu juu anapelekwa restaurant. Guy, mpaka unasema hii akili mtu asisikie. Guy, my goodness. Naweza kujipeleka dina hata bila mwanaume kulipa. Na niachilie €300 kwa table bila mwanaume. Guy, wewe kupelekwa kadina na mzee anakupeleka Burger King ama sijui McDonald na mabaga za zile zimeoza. Unaona ni achievement. Alafu ni wajinga ati mbona unaenda shule ati kwani Kenya huku soma. Hizo ndio akili zao, imagine. Hao ndio watu una reason na wao. She's talking about, wacha nikuonyeshe mahali utaenda kuheal Black Beauty. Wacha nikuonyeshe mahali utaenda kuheal.
Pesh, ngoja ni block, wacha nimpatie. Sunge ngoja ni mimi nimpatie block.
Hapo ndio utaenda kuheal, hapo kwa block list.
Sunge ngoja mimi nimpatie block.
Huko kwa block list kwa Chebukati. I was not live for like 2 weeks. I've been minding my business. These women, they've been even asking, where is Pesh? Pesh aliendanga wapi? They've been talking about me all the time, day and night. They even looking for me. Mali nilienda. Mpaka wanaulizana, kwani aliendanga wapi? Ako shule? Hapana, alianza kazi. Hakuanza kazi, aendangi shule, anajificha. Anajifichaka kwa sudo. Venye mimi napenda live nijifiche kwa sudo. Venye mimi napenda live nijifiche kwa sudo, nikijifichia nini? Yaani nikijificha, nikikuogopea kama nani? Guy! Alafu ujue watu wanasoma huku Germany hata na 50 years mtu anaingia shule. Kwani wewe hujazaa na 50 years? Umezaa na 50 years uko menopause. Hivyo ndio watu wanasoma huku. Masomo ishangi. Unaweza hata enda shule na 60 years. Wacha nikuerevushe kidogo, akili yako iko uko nyuma mama. Umesikia? Uko nyuma. Watu wanasoma hata na 60 years. Imagine wajinga fools sitting in same platform wanasema naenda shule na 35 years. You have a long way to go mama. Kama uko hii Germany utakuja kuconfess. Ule na mwenzako na confess na diabetes mpaka ndio hiyo umekelea mamangu. Best yako alikuja akasema kuna diabetes inamuua na kansa sijui ya cervical. Ndio hiyo unakuja kuanza kuwekelea mamangu ako na diabetes sijui dawa ya pressure. Guy! Kama mamangu ako na, yani kama mamangu ako na guy, yani mnatoka wapi vitu zingine? How can I just wake up in the morning alafu I start saying mamako anaendanga sijui Matuga. Juu umeona hapo mahali sijui Matuga ati kudungwa sindano za pressure. Guy, hata Mungu si akupige kiboko. My mother will live kuona vitukuu na vitumbure sijui whatever it is. Wajukuu na vitukuu na vitumbukwezwe, whatever it is called. Umesikia? Mind your business. I'm not your class. Umesikia? Kannst du ja kommen, wir sprechen Deutsch kurz. Kannst du Deutsch reden? Du kannst gar nichts. Du kannst nur sagen, ich bin krank. You are here 7 years, you can't even concentrate. Even kuweka tu one sentence hivi. Huyu ni mtu ameniambia nikienda nje na wazungu wakiongea Kijerumani mimi nakimbianga because I can't answer them. I feel embarrassed, nasikia afraid because I can't even talk Deutsch. Huyu ni mtu ameniambia hivyo. How can you reason na mtu kama huyo? Mtu hana maisha.
Pesh, Pesh, kann ich reden?
Mtu hana maisha.
Pesh, kann ich reden?
Saizi kama ako live, wale mnakanga live mpaka asubuhi, atakaa mpaka 5.
Hao ni watu hawana maisha huku Ulaya.
Pesh, unanisikia kweli?
Waambie Afroshop, masomo ya Ulaya ni mazuri, unalipwa kama minister, unalipwa kushinda hata mtu sijui ako wapi, unalipwa kushinda hata tena.
Pesh, unanisikia? Unanisikia ama unisikii?
Unalipwa mpaka unapita wazungu, unakuwa your own boss, mpaka unaona kama bwana, unaona kama mzungu ni bonus. Guys, ile siku utasoma na upate pesa yako, utaona mzungu kama bonus. True or false? Andikeni hapo chini. Andikeni hapo chini. Ngoja uingie shule uone. Wacha uingie shule. Wacha sasa unaabudu yako kama mzungu. Unaabudu mzungu na ukimkula mavi, akupatie 5 euro, akupatie 20 euro ukimbie nje. When you go to school or work, utakuwa unaona kama bonus. Yaani unaona ni kama you can even, unajua saizi uko stuck, huwezi kutoka kwa hiyo marriage, hata upigwe ngumi, hata ma step kids wako kati ya wifi, you can't go. Where will you go? Where will you start? Haujasoma, hutaki kuinuka ufanye kazi, you can't. So you will be stuck there. Hata kama ni alcoholic aje, you have to keep up with it because you can't do nothing, you can't do shit. Frustrated housewife. Eh? You are pretending you are happy but you cannot sleep. Who is happy? Ni mwanamke mgani mwenye ako happy kwa ndoa haezi akalala? Niambieni guys. Ni mwanamke mgani yani mzungu amekuoa, anakushika vizuri kinembe, anakupetipeti lakini usiku hulali? Niambieni tu. These are desperate, married by sex tourist, married by broke men. Kitanda yaki napenda kitanda yangu guys. Hata anytime naweza kubleak. Guy bitter 24/7 insulting children. Hamna hata kitu ya kufanya. Tuonyeshe content. Do you have any content apart from insulting kids? Ama apart from talking about other women? Nimeona clip ingine guys, these women rejoice in yani anything bad yenye inahapenia. Nimeona clip ingine sijui Kapunya amesema nini huko kwa FYP, sijui nani amewachwa na rich world, wanacheka yeah. Yani they rejoice any bad news to them is a celebration. Anything yenye as long as ni bad kwao huwa wana celebrate, na hivyo ndo najuanga these are bitter soul wicked. Thank you Susan. Ukisikia bad news ya mtu una celebrate. Yaani hata unaweza unachukua unafungua pombe. Hi boss lady.
Pesh, unanisikia sahihi?
Kwani nimetoa sauti? Nilikuwa nalalisha Karina ndio maana nimetoa sauti kabisa. Ngoja. Sema.
Unanisikia?
Ya?
Kwa sababu nimebadilisha simu huko unanisikia kwa hiyo simu nyingine.
Oh. Au anatoa sauti kabisa kwa simu yangu sometimes.
Acha ni kwa hiyo huko kwenda huko hata ati tunakusikia na wewe unisikii. Aha. Sasa acha nikwambie
Power tap guys.
Pesh, let me tell you something. Chebukati ananiroranga kila siku na yeye mwenyewe ana chochote, ana chochote Chebukati, eh? Ananiroroa na unajua wakati nilikuwa na downfall Pesh, tulikuwa Facebook, hizo picha ndio bado ako nazo, mbona aonyeshi picha zangu wala?
Na ndio ujue ni witch. Imagine anaekanga, yani anaekanga hizo picha zake ndio ujue mtu ni mtu mbaya. Anachukua mpaka screenshots za watu wa Facebook zote aliniambia amejaza. Mbona kuna kelele? Ameweka mpaka kwa nini? Kwa kompyuta amesave za kuja kuaibisha wanawake. Hapo ndo najuanga huyu mtu hana maisha. Imagine huyu ni mtu aliniambianga as in anybody mwenye wanaongea naye kwa live anamchukuanga screenshot for future. Eh? Yani for example sasa wa Maria afungue kamera hapa, alafu something imwapenie, nichukue screenshot for future. Guy! And that is how you know this is a bad person na she has no good intention. Because how will you go screenshotting everybody to keep your shit in your phone to use in case you fall out? Why? For what? For what purpose? Na leo nimekuwa mzungu guy. Hiyo ni kizungu inatoka hivyo. Nasikia kama naishi America.
I like your hair. Basi nita unblock mwenye amenisonga. Unajua nimeblock mwenye amenisonga. Juu sijapenda nywele yenyewe. Nilimtuma nywele refu, akanunulia nywele short na hakunisonga venye nilikuwa nataka. Nikampiga block ya kumanyoko juu nimelipa €300. So hiyo pesa iliniuma, nikampiga block ya kumanyoko. Juu niliona ni kama amenifinya. Aliniambia nywele itafika hapa. Hi boss lady. Imagine nimeblock, I swear to the living God, nimeblock mwenye alinisonga, hata yeye ameshtuka.
Mbona amenimute?
Kwa hivyo iko poa. Guy, msiniambie iko poa. Basi nitamuunblock nimuapologize.
Mbona amenimute?
Sistangu ndo anajua, nilimwambia hapana. Iko sawa, guy. Basi nitamuunblock. Hata mtu mwenye alisonga alishtuka, mbona nimepigwa block. Mimi niko na siezani na wewe napiganga block tu tunaachana juu sipendangi kunini. But aliniibia juu nilimtuma nywele refu, alinionyesha kwa internet itakuja refu. So nilisikia cheated juu ameniletea short. Na mimi napenda vitu straightforward. It's either this and this. Si uniambie you will order this one alafu wakati inakuja short. Hizo vitu waspendi. Mimi napenda.
Alina noise. Pesh, Suzu nipatie nafasi ni. By the way, hii kitu ilikuwa inaniuma tangu asubuhi.
Okay, ongea.
Mcharaza huyu Chebukati. Idiot. Mwanamke transgender. Sura ana matiti avai sindiria kama mwenzake, matiti zimefika kwa magoti.
Utachambwa. Utachambwa.
Chebukati, enda ukafanya kazi, wacha tap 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 the skin, tap tap the skin. Kino muthichiona ndugu Anthony Kino ke.
Ati mtu guys anakuja kutoka na mamangu, anashindanga akitoka na babangu mwenye alikufa, alafu nikishika mamake ati nisiende Kenya. Guys, like seriously? Like seriously? Hapo ndio nataka. Hapo mahali pa nisiende Kenya, I swear.
Nimetoka, mwambie nimetoka Kenya juzi na nimeenjoy my holiday with my family. Yeye ata afford. Hebu nikuulize Pesh, acha nikuulize kitu moja. Ule ata
Tapuri guys.
afford ticket ya watoto 6 na bwanake waende Kenya holiday. Hata ukikuja watu watakutapia, lakini huwezi ku afford ticket ya kwenda Kenya na watoto 6 plus bwana yako, nyinyi ni watu 8, uta afford lini ticket? Kino kiteno na ndugu Anthony.
Ndio maana tunalamba vinembe, ticket itoke. Wewe tumeanza kulamba vinembe.
Mimi siwezi kulamba kinembe ya mwanamke. Aenda kalambe kinembe, aendelee kulamba kinembe.
Ticket inatoka mbali wadau. Ticket inatoka mbali. Tumegeuka tukakuwa lele. Lazima tutafute tiketi ya watoto 8.
Imagine Pesh, umeolewa na mzungu halafu unakuwa lele. Ati unaenda kulamba kinembe ya mwanamke upatiwe 50K. €500. Hey, nijikute.
Alafu ndio mtu anani address. Guys, you are tap, you're not tapping. Power tap tufike 20,000 please. Let's power tap. Ni kama nataka kwenda kwa Optica hii braille yangu ani adjust. Karina alikalia specs zangu.
Mimi naenda kwa kesho. Tap tap guys. Tap tap. Alafu ati utupate sisi ati tumekaa usiku mzima ati tunacheza game. Sasa nimemuona anacheza game na nani na Malimavi. Ako left side.
Tunatafuta ticket. Guys, but anyway.
Huyo ndiye anaendesha
Point, ngoja, wa Maria, my point is hakuna kupreach water hapa na kudrink wine. Hakuna kucall out watu wanatusi wazazi na watoto yet wewe unafanya the same. Wa Maria, mute kidogo, kuna kelele kwa background. Sijui nini iko kwa background yako. Guys, let's power tap. Hizo ndio double standards mimi ucall out. Umesikia?
Unashinda ukicall watu wanatusi wazazi na wewe you are doing the same. Asubuhi mpaka usiku. Asubuhi mpaka amulali mkutana watoto na wazazi. Lakini mtu mwingine akifanya hivyo ati ndio sasa saizi mnamcall out, mkiweka sura za nini za kuhuzunisha. Oh, mnamu encourage. Oh, anatusi wazazi na watoto, but you are doing the same. Hiyo ujinga yenu mimi I will call it out and you will do nothing about it. Umesikia? You will do nothing about it. Diabetes, cancer mamako ndiye ako nazo. Umesikia? Hizo diabetes, sijui pressure na masindano za pressure na cancer, mama yako ndio ako nazo and not my mother. Leave my mother out of your fucking mouth. Umesikia? Leave my mother out of your fucking mouth. Mamangu alizaa na babangu watoto 8. We do not have any step kids. Wewe uko na step brothers, watoto wa bastard kwa nyumba yako, right? True or false? Fungua live ukatae. Hauna bastard kwa nyumba. Unashinda ukiniambia sijui watoto wangu wanatombwa sijui na baba yao. Sasa hiyo umebeba. Guys, it's so funny. Unaniambia watoto wangu wanashijua na nyonya mamboro na sasa hiyo umebeba vijana watatu ukapelekea stepdad, ukapelekea mzungu. Like seriously? Oh, Tapu, who is there? Kwani saa ngapi? Vesta? Karina sio ameamka amekuja huku downstairs. Imagine ati walikuwa wanakucharaza na coins ulipata kwa malisafi like TikTok. Guys, TikTok hainilishi hata nipate 5 coins, hata nipate nini. Niliwaambia hata nipate nini, I will always stand. Mimi niko na stand yangu. Mimi silambi mtu matako. Umesikia? Mimi si call out mtu juu ya wivu. Wewe ulikuwa na call out Nyarukia na ukaenda kufanya the same same things, michango na everything. I think sio Karina. Tapuru guys. Huyu nani amepanda? Tapuru. Nataka kwenda kuoga. Ah, Favored mbona mmemshukisha? Huu ni Bluestone. Tusikuwe na double standard kwa hii TikTok guys. Nimesema hivyo. Na hautakuwa unanipimia ati mpaka mtu anawashwa. Alisema anaenda shule atarudi next week. Mbona amerudi? Yaani hata mwanamke ako na wivu hata akinirudi TikTok. Nikiingia TikTok ameniandama. Oh, alisema ako kazini. Oh, hayuko kazini. Anamganga asubuhi, anaingia kwa sudo, aendi kazi. Guy. Yes, sina kazi, siendi kazi. Period. Inakuwasha nini na sikuombi? Sikuombi. You should tell people the truth. Unashindwa kusema sijui nilikuwa nakomba lion, sijui mmoja alikutumia lion, sijui nikakomba lion. Tulifanya bash ya Team Smart. Tulifanya bash umbwa hii ya Team Smart. Ajui kama kuna Alina, huyu mama ni mjinga. Ajui Germany you can work 50%. Ajui you can do house building 50%. Ajui you can work 70%. Ajui, yani she has null idea. She has null idea. Yani she has zero idea. Hajui. Hajui mtoto wako akiwa msick you call, uendi kazi na uendi shule. Na pesa zinaingia. Hajui vitu kama hizo because she has never worked.
Huyu mama hajui chochote, hajui chochote, amekuja hajui anything, hajui anything.
Hajui kitu. Akinionanga live. Oh, alisema ako busy. Kwa nini ako live? Oh. Kwani mimi nafanya kazi 24/7? Kwani mimi nafanya kazi night shift? Sifanyi night shift. Na kwani kazi yangu na shule inakuwashia nini? Yes, niko jobless na sifanyi kazi na kulanga tap tap. Nashindanga hapa nikiomba tap tap mpaka asubuhi 5 am kama wewe. Saizi bwanangu amefika, nataka kwenda kwa bath tub, jacuzzi. Nipigwe massage alafu nitombwe. Wewe hauna maisha, utafanya nini? Utapiga po kelele kelele kelele, uangalie nani ameshuta, uangalie nani ameiba, uangalie nani ametombwa, uangalie nani, uongelee maisha ya watu, na ukimaliza asubuhi amke, udrop mtoto kindergarten, ulale kama nyoka. That is your life. And that's why you're frustrated. That's why uko na depression. Hiyo ni depression inakumaliza. Itakuua. Hapa jamani inauanga, alafu ukizeeka haulipi pesa ya pension, ulipi rent. Unaanza kuuza kumu ukiwa 70 years. Tapuru guys.
Mpaka bwanangu anashangaa nafanya nini live na kesho narauka. Kumanyoko hizi. Jua anajuanga nikirauka sikuangi live. Tapuru guys. They tell me this hair looks nice and the way I don't like it.
Ja, natürlich.
It's nice. Bwanangu tu ndo aliniambia nywele inakaa vizuri. But sister zangu aliniambia, vipi te?
Und wo ist Christian?
Christian is sleeping with Melanie, I think.
And he ate there on the food and spaghetti.
Ah yeah. Ich nehme nachher. Tapuru guys, tapuru tapuru.
Die war mit Carina Busfahren ist cool für sie, oder?
She was very happy to drive with bus.
Cool.
For her it's like a, what can I say? It's like a trip. She feels so happy. Tapuru, tapuru, yes, tapuru, tapuru. Leo ni drive na nini, na mtoto na nini, na bus. Unajua mimi nimekaa sana like 3 years bila kwenda na bus. So nikidrive na bus watoto wangu wanasema ni kama nimewaingiza kwa nini? As in ni kama tumeenda tour because wamezoea gari. Ukishazoea gari guys, hata basi upandi tena. Ukipanda unasikia ni kama yani ni kama achievement. So anyway, hiyo ilikuwa by the way. Let's power tap tufike 20,000 ama 25,000.
Alafu Pesh, umesikia nimekwambia huyu mwanamke Shigal, mi namwitanga Shigal kwa sababu ni transgender of course. Alinunua Sandero. Unajua Sandero ina cost how much? It's only 10K.
Yeah, new unapata 10K.
Imagine.
Nimewaambia guys, ukinunua vitu huku Germany, kama umefika Germany, ulizia kabla ujieke aibu. Ulizia, do background before ujiaibishe wewe mwenyewe. Na msikii.
Unajua Pesh, mimi vile nilifanya nini Führerschein, gari yangu ilikuwa ya kwanza nini? Sandero.
Nakumbuka. Hiyo ndio unanunulianga, ndio ukifanya Unfall, ukigonganisha usikuwe na hasara.
Hiyo ni mabati na
Blocking video less visible. Yes, nitapieni screen. Hapana, mtu akiingia unapigwa block. Wacha isikuwe visible. Ukiandika ujinga na kupiga block ya kumanyoko, afadhali isikuwe, afadhali baki na mtu mmoja. Kwa nini niende chini mtu ana matusi hapa? I will block.
ukileta ujinga hapa mimi nitakupatia
I'm tap tap. Let's power tap everybody. Tufike 25,000 kabla niende kuoga.
guys. Sasa alikuwa anacheza na mtu anaendesha Peugeot na Ford Kuga. Hey. Hey, hey. Utajua si ni Wakamba. Hatukuja kwa
It's okay. Unajua hata hizo ni material. Me I don't care so much na hizo vitu. But hii kukuja kujigamba hapa TikTok, unashindwa umetukana mtu. Oh, sijui wewe, sijui ulikuwa unatombwa, sijui nini, ulikuwa unaleta oga, sijui nini. Guys, my friends, amen. Mtaona birthday yangu, nyumba yangu itajaa wanaume. Mimi siletangi wanawake. Guy, hata mnajua mmoja. I mingu. Hata mwenye amenisonga ni mwanaume, mwenye nimempiga block juu sijapenda nywele yenyewe ni mwanaume mwenye amenisonga. Nikichukua simu mtu nitapigia wa kwanza ni atakuwa mwanaume. Mimi si mingulingi na wanawake kama mjuangi. Tangu the first day my friends ni wanaume. Na wengi wako na mabibi, wengine hawana. Na hivyo ndo napenda. Nikiwa invite party hapa, tunakuja na mabibi zao na watoto wao, tuna have fun. Tena mawesti. Because ukiinvite mademu wa Kenya wengine ni wabaya, wanakuja wanakurecord, ukishuta wanakurekodi, ukishuta wanakuja kuanika. Na pia ukiinvite watu jobless, ukihang out na watu jobless, watu hawana maisha, hiyo ndio tabia yao. Hebu jaribu kuhang out na watu wako na maisha. Jaribu kuhang out ama kufanya party na watu wanasoma ama na watu wako na job, mtu anajua kesho naamka nda kazi. They will not do that shit. Invite my housewives desperate uone. Watakuanika because they have nothing else. Hiyo mwaniko ndio itawakeep busy mpaka asubuhi. They have nothing else. Yes. Alafu unakuwa bitter because umefika Ulaya, umepata mzungu, ako na vijana wake wa mabarobaro wakubwa.
Wa ex-wife wa kizungu. Uko pale kama nguruwe, wanakuonanga kama gorilla because you are lazy, you don't want to go to do work. Wanaona kama umekuja kumaliza baba yao na depression. Yes. Mpaka wanataka kuaccuse wewe ndo unafanya baba yao akunywe crate 7 ya pombe, bia. Yes. Hivyo ndo kunaendanga guys. Eh? Ako very bitter with her life. Huyu ni mtu analia kila asubuhi. Guys, I told you this. Analia akiamka hivi asubuhi. Saizi mwambie atani kamera kama mtu ana mavi kwa ukuta hawezi. She can't. Mavi imepakwa pakwa, akimaliza hapa na stress anaenda anapanguza mavi na anachukua karatasi anaanza kupanguza mavi, anapanguza anapanguza anapanguza, anaambia Mungu, Mungu kwa nini umenileta kwa dunia? Kwa nini umenizaa? Kwa nini umefanya nizaliwe na hii maisha nikuja kutesekea? Mbona ask yourself, kwa nini anakuanga ana attack watoto sana sana, watoto na wazazi?
Scrutinize my
Kwa nini? It's because of what she's going through. Hi Tanzanite. It's because of what she's going through. You can't keep attacking kids every day. Your content ni matusi za wazazi na watoto, but you have the audacity, you have the audacity to come and call someone else who is insulting kids. Na hii kizungu imetoka wapi? Eh? Unatoa wapi audacity? Audacity unatoa wapi? Desperate housewife. Bitter soul. Guys, nataka kwenda kuoga ningie kwa jacuzzi. Tomorrow I have early classes. Inakuuma wewe, early classes zako ni vinembe. Hey, umetongwa. Hey, umedinywa. Hey, mamako kadinywe. Hey, hiyo ndio early classes yako. See your life. See your life. Hiyo ndio early classes yako. Kwa nini usikue bitter? Na bado nimekwambia bado Germany will teach you a lesson. Germany will teach you a lesson. Si ulikuwa unalialia juzi umekatiwa wifi na barobaro na step kid. Si ulikuwa unanililia juzi umekatiwa wifi wewe na nani anaitwa nani? Huyu kijana mkubwa Dylan. Si Dylan alikukatia wifi? Huyu kijana mkubwa mbarubaru. Ngoja atakuonyesha. Ukaniambia hataki kuhama, amekatalia hapo kwa babake. Anabuli huyu mkubwa wako, huyu mwenye umetoka naye Kenya. Si wewe umesahau haraka. You will come and confess everything, I tell you, because kila mtu anajua you are going through. You are going through shit pale kwa nyumba, but you can't say. Saizi unafanya kujifanya hata unakuja kunichapa sijui umepata coins. Mami, niletee payslip. Niletee payslip. Wewe unachekeshwa na coins. Eh? Nitapieni guys, you're not tapping. Thank you Susan. Unachekeshwa ati sijui ati umenishinda na coins. Hii yake ilikuwa ni coins ndio ilikuwa inamuuma. Hata akicall out. Mnakumbuka mpaka nani Nyako akifanya match? Hey, anafanya match, watu wanafanya match. Hey, manipulation tactics. Hey, ilikuwa wivu na envy. Jealousy, jealousy. Yes, unajua marafiki zake saizi wamejua. Ni umewaambia hivyo, ambieni Mikebe. Saizi afungue mic aongee kama ako live sijui. Aseme kama ndugu yake hana kansa na ni nani aliniambia. Hajawahi sema kitu kama hiyo. Na guys, vitu zingine mimi nanyamazianga. Akuja afungue live adanganye kama ndugu yake hana kansa. Nilitoa wapi? Niliambiwa na Chebukati ile siku ameblokiana wakiwa wawili, waliblokiana mpaka WhatsApp. Akaniambia huyu mwanamke ako na kelele ni tasa na sister yake anakufa na kansa stage 4. Afungue live akatae kama sister yake ana kansa. Nilijulia wapi? Ndio maana unasikia na hiyo diabetes, ndio maana nakuja kuelekelea mamangu diabetes. Juu diabetes wako nayo. Naye Mungu anakupigana kiboko guys. In this life, Hiyo diabetes yenye anaekelea mamangu, Mikebe ndiye ako nayo, inamuua. This is the universe. Unaona venye unatusi watoto watu na best yako ametuambia wewe ni tasa. Best yako ametuambia wewe ni tasa, but you are into people's children. Kila siku sijui utafira sijui watoto. Wewe Mikebe. Sura yenyewe hata confidence hauna. Hebu tuletee sura. Kuja hivi uniface kama wewe ni mwanamke. Kuja uniface. Kama Ni mwanamke hivi kuja ni face. Wewe mwenyewe kamera iligeuka choo chafu, mwanamke mjinga. Choo chafu, hata huna time ya kufagia choo. Kazi yako ni kunitusi na umejificha kwa sudo, unaona nitusi tunavaa mpaka blanket kwa sura. Nitusi kama uko hivi na sura kama mimi, kama unajiamini wewe ni mwanamke, leta sura yako alafu nitusi. Ndio tupambane vizuri. Otherwise, yap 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 yap. Huyu mwanamke ameolewa kwanza na mzungu mzee. Chebukati aliniambia Mikebe ameolewa na mzungu mzee. Niliwapi kama mtu ameolewa na mzungu mzee anangorotanga. Bitter women. Na hao wazungu wazee wanakuwa wananuka mkundu. Wazungu wazee wananuka vibaya sana. Hao wanawake wanapitia. Ukiangalia hivi mboro imelala, makende imefinyinyia. Kwa nini usikae kwa TikTok mpaka 5 am? Kwa nini? Ukiangalia mzee mzungu mako pale 70 years. Hata haizi kukushika kuma. Unakuwa bitter. Unakuwa bitter. Hey, na bado nimewambia bado. Bado kitawaramba. Yes. Hakuna kitu kibaya kama kuleta Ulaya na mzungu mzee. Oh, wazungu wazee. Anastasia, unless upate mzungu mzee mwenye ako na pesa, kupata mzungu mzee na ni maskini. Mboro hakuna, makende inanuka. Utafanya nini? What will you do with that man? Unashikwa na depression. Yeah? Alafu akupatie pesa na ni mzee. Afadhali basi akuwe mzee kama yule wa Vani. Afadhali basi yule wa Vani akupatie pesa na uvumilie pale. Lakini mzungu maskini na ni mzee na ananuka ngozi. Hey, depression, depression, kulala utalala. Utakesha mpaka 5 am. Hata mimi siwezi kulala. Mtu anangorota. Chebukati ananiambia mzungu wa nani? Mzungu wa Mikebe anangorotanga. That's why she's also bitter. Hiyo ni ile siku walikuwa wamekosana, lakini sio saa hizi. Ile time waliblokiana. Hizo ndio vitu waliniambianga. Na kansa ya sister yake. Yes. Au ni mabeste. Takula na one by one. Wanasema, wanadanganya, walisema kwa hiyo Mikebe amekubali. Wanasafisha kusema mimi sijui Mikebe alisema vitu zenyewe wenyewe kwa wenyewe. Hata Mikebe nilisema si mimi nilikuja nikamwambia niko na diabetes. Hajawahi ambia anybody kama ako na diabetes. Hajawahi ambia anybody. Hajawahi ambia mtu kama yeye ni tasa. Ni best yake and I don't care. Umesikia? Imagine Oscar, mtu anashindanga kitaa wenzake tasa na yeye mwenyewe ni tasa. Hakuna mtu anataka kuwa tasa, lakini kama wao wanajua hujazaa, mbona utukane mtu mwingine hajazaa? I make sense. I make sense at all. Na ni best yako sasa anatuambia hiyo story. Kasia wewe. Mimi hamuniwezi hata mkwe kwa platform watu 20, hamuniwezi. Mimi kama one woman nani na hakuna mtu mmoja hivi ananitishia. Chebukati na sura yako mbaya. Sura hata mtu akiona hivi anakimbia. Filter iliyepo mtu anakaa mwanaume barobaro. Sura ngumu. Endeni mkamuulize afungue mic awaambie kama sister yake akufi na cancer stage 4. Niliambiwa na Chebukati. Saizi endeni kwake mkamuulize kama ako live. Mwambie fungua mic saizi. Confess kama sister yako akufi na cancer stage 4. Niliambiwa na Chebukati. Hawezi. Nimewadunga ndipo. Wamejua. Sasa hapo ndio Mikebe amejua kumbe alinisengenya ukweli. Pesh is right. Yes. I told you I know a lot of these women. Hawapendani. Hawapendani. Wako tu pale wanakula na pole pole. Ngoja ile siku watazorozana na nani Kapunye. Hapo ndio vumbi itatokezea. Kapunye sasa atawacharaza. Hata Kapunye anakuanga hapa akini record. Atumie for future reference. Kapunye ako hapa aki record. Atakuja kukutandika. Mtu anatandika ndugu yake anamwambia akufe ndio apumzike. Hey, atakutandika. Siku yako ikifika very soon, nimekwambia. Watu wa bipolar, they change anytime. Ni kama nyuki. Leo wanacheka, kesho wanalia. Ama unangi venye Kapunye anashindanga akilialia. Akifungua live anakaa kidogo mara analia. Ana break down. Hizo ni mabipolar. Watu kama hao, be very careful with them.
Frustrated women bitter soul. Nani ako kwa guest? Guys, nini mtapieni screen. Zatima au umetoa bahati mbaya. Mtapieni screen. Thank you so much guys. Na leo mmechangamka. Tufike 30K basi. Tufike 30,000 guys taps. Let's power tap. Mimi ni content. Mimi mwenyewe ni content. Hivi mimi ni content. I have a lot of things to show you. I have a lot of things to talk. Hata bila kuongea maisha ya watu. Wewe tufanyie content moja tu hivi. You can't. Ni maisha ya watu. You can't even show us where you are cooking. At least tuonyesha tu unapika nini. You can't, huwezi. Unaogopa hata upigwe na mavi ukipika. You are afraid. Maybe ukatiwe wifi ama mtoto wa pena atokezee hapo. Ma step kids watokezee wakutandike. You are afraid, you can't. Hey, hauna content. Content ni matusi. Mimi naweza fanya gym zangu hapa. Naweza leta kina Melanie hapa ni wasonge. Hiyo ni content bado. Na mta watch na mtaangalia. Naweza enda kwa jacuzzi yangu nipigwe massage na hiyo ni content na mtaangalia. Bila matusi tena, bila matusi. Naweza pika chapati. Nifungue live nipike chapati. Hiyo ni content na bado mtaangalia. Wewe content yako ni gani? Juu wewe ndio unaambianga watu hamna content. Wewe yako ni gani? Tell us what is your content apart from insulting children and parents and minding people's business 24/7. What is your content? Tuambie. Hata ushaifungua live ukaeka music ukacheka. Ever sadist. Sadist soul. Guys, it's 23 now. Sasa kuchelewa kesho. I have to catch sleep. Nimezoea kulala 9 hours. Nimezoea kulala more than 8 hours. Kaala mkaniamsha. Sasa hiyo kuna mtu anakuwa disturbed na usingizi, ananiletea frustration. Guys, yani maisha yako inakusumbua mpaka the only thing unaona ni ukuja nitusia watoto wangu, sijui ananya vinembe. Kapunya na console that inatamani maisha yake. Natamani maisha ya kuolewa na pena, maisha ya mtu ameolewa na ma step kids, ameolewa na amepata watoto wakubwa kwa nyumba, anamconsole. Maisha gani ya pale anaweza tamani guys? Mtu hawezi kuongea sentence hata Kijerumani, anajua tu ich bin krank, finish. Na kaput. Nix mehr. Hajui kitu kingine. Maisha gani yale pale ya kutamanika guys? Maisha gani ya kutamanika pale? Mtu ameolewa na mlevi. Mtu anaishi kwa 2 bedroom na watoto 8. Maisha gani ya kutamanika pale guys? Maisha gani nitamani pale? Mzee wako hakupi love. Mzee wangu hanipi love, ndio maana nakesha mpaka asubuhi. Ati watoto wangu hawanipendi, anaishi na watoto wangu. Kila siku ako kwa kona moja. She's always attacking my kids. Watoto wangu hawanipendi. Anaishi na watoto wangu. Hebu sikia na huyo hata kapunye mwenyewe anapigana na wale vijana wake. Ati watoto wangu hawanipendi. Hebu sikia hiyo word. Guy. But people can talk everything. Yaani kitu unaweza kuwa ati watoto wangu hawanipendi. Yaani unaishi na mimi. Wako ndio hawakupendi. I am their mother. I take good care of them and they are very intelligent. You know it. Nilikuwa nakutumia kwanza nilikuwa kwanza ninamtumia results za watoto wangu. Ananiambia we my children are very intelligent. Guys, sio maringo, but they are very intelligent. I'm so proud of them. I'm so proud. I'm so fucking proud of my kids. Hey! Mtoto wangu anakuja ananiambia mama nimepata mathematics 1. Nilikuwa top. Hao ni watoto wangu. Wananiambia na hiyo ni effort yangu. Wao kibweka bweka hapa kwa TikTok, wako wakikula mavi, wakipaka mavi kwa kuta, mimi niko kwa vitabu na watoto wangu. Unajua venye mimi na kwanza mimi unajua venye napenda watoto smart wewe. Kwanza mtoto wangu akiniletea tu unalia. Hata siwezi kuniona live, inashikwa na depression. Mtoto wangu akifail subject moja anashikwa na depression. In case you didn't know, this is the other side which I don't show you in TikTok.
Hiyo intelligent na beautiful inawaumanga, yes. Guys, if you want me to show you the other side of me, I switch off this phone na naingia na vitabu na watoto wangu, tunasoma tunasoma because I want good results. Nataka nikitoka kazi kama nikitoka shule nasikia mama I was the first one. That is my happiness. Freddy, nikienda Kenya, niko na mabaunza, niko na security, niko na ma CID. Do not worry. Umesikia? Do not worry. And I have all clips akinitukana. The way natukana mamangu, natukana mamake amevaa masufuria. Ukishinda kutukana babangu mwenye alikufa na kutukana wako pia anakufa very soon. Umesikia? Ukisema watoto wangu wanyonye dildo, hata wako wanyonye mkundu wa baba yao. Tit for tat is a fair game. Nishike tuone. Nishike tuone. Nachukua ma CID wangu watatu, nachukua polisi zangu watatu and I produce the evidence. Then we see. Nitakuaibisha. Nitakuaibisha wewe. Hey, kwani Kenya ni ya babako? Kenya ni ya mamako wewe? Hatunanitishia kwenda Kenya. Kwani vita imekushinda? Vita imekushinda? Vita imekushinda. Umenilisha na kila siku ni tap tap the king, tap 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 tap. Up Miss Roseri, up Miss Roseri nitafute coins. Kasia wewe. Useless. Desperate. Sadist. Kwanza saizi maji ameniwestia. Hata nimekuja kumuaddress. Very soon naanza content zangu za gym tupunguze mwili. Summer ndio imekaribia guys. Leo nimefanya sit-ups zangu hapa kama 20. Summer inaingia tuanze kuvaa katakundu. Hapo sasa itumie barua tuko hapa Germany. Si udili nani hapa Germany uko na address yangu. Si utume polisi basi hapa. Si uwatume hapa kwangu. Useme nimekuandikia mamako ni mkufi mtarajiwa. Yes, mamako ni mkufi mtarajiwa very soon. Ah, una shida kutukania babangu kwa kaburi unafikiria nitaspare mamako na amevaa gunia. Mamako amevaa sufuria kwa kichwa alafu unashinda kutukania babangu wewe. Alafu unanishia na polisi. I'm the last person. Umesikia? To be threatened. Mimi huwezi kuni. Unasikia mimi nikapunye. Kazi yenu kuthreaten watu hapo. Nakuja mamako. Oh, nakuja kukuua. Oh, unafikiria mimi ni mtu wa kuthreateniwa wewe? Deal with me here. Anashinda chalisha na 2 lions. Alikesha live 4 days akitafuta hiyo lion akuja kuni gift. Alikesha 4 days akitafuta hiyo lion akuja kuni gift yeye mwenyewe. Hiyo lion moja kiwete yenye alini gift. Mimi hiyo time sikuwa najua kununua gifts. Nilitumia 250 kununua gifts kama mchawi because sikuwa najua kununua na ma VPN. Na sistangu alitumia 200 hata yeye kumgift. So nimemlisha na almost 3 lions. Kuma la msenge wewe. Alinipatia lion moja kiwete. Akamekesha 4 days akitafuta hizo coins as the exchange. She didn't buy with anything. Alifanya kuzi exchange. Ile story ya mikebe amekugeuzia yeye. Of course haezi kubali. Hizo maugonjwa ndio unaona hizo vitu wananiekelea wanasema sijui mamangu sijui nini. Hizo ndio zinawa affect. Umesikia? Mimi hata kupotea kwangu TikTok bado wananitafuta. I'm busy nikifanya vitu zangu, wanakuja kwa live nasikia wanaulizia Pesh aliendanga wapi? Where is she? What is she doing? Kweli anasoma. Imagine wachawi wanaulizana, mnaona ni kama anasoma. Kweli anafanya kazi? Kwani aliendanga wapi? Shame on you. Yaani wanatafuta mpaka mahali niko. Hebu sikia wivu. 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 Wala mama wako na wivu. Walishindanga wakitukana sijui nyumba yangu. Huyu na sasa hiyo nikikumbuka Chebukati alikuwa ananipigia. Na si account ilikuwa yake kucheza match yako ilikuwa suspended. Of course walk and drive account ilikuwa yake. Account ilikuwa yake, yangu ilikuwa imekuwa suspended. That is how hata kama ningekuwa niko na hiyo njaa ya coins hata ninge cancel hiyo game, ningoje mpaka hata nini yangu, ningoje account yangu ikue nini na nini. Guys, hata hiyo I don't know. It's okay. Si mimi, yani mimi siko hapa because of yani coins. Kama nikuja hapa live nakuja kuongea vitu zangu nipate watu watume gifts wasitume, si ati ndio nakula, si ati nitoka hapa na withdraw mbio mbio natumia bwanangu ama naenda kununua nayo shopping. Guys, Wewe lazima kufanya tap tap kutoka mbio mbio uangalie umepata ngapi, uende ukanunue sukari, uende ununulie bwanako kreti za bia. Hey, my friend. Sasa hiyo ukimwambia hata kuonyesha salary kitu, hata tangu guys, hata salary ya kufagia choo hana. Huyo Mikebe at least ako na salary ya kutandika vitanda kwa hoteli. Yeye hata na salary hata kufagia choo hana. Hata hajawahi lipa tax hapa Germany. Ni kelele kelele kelele. She can advise nobody. She can't tell me na shit. Na hiyo kizungu nayo. Kwani nimetoka America guys? Nimepotea mpaka kizungu nikarudi na kizungu jamani. Jamani. Nimesema hiyo ile nzuri ni unblock huyu mtu. Imagine nimemblock. Nilisikia kama ameniibia. I saw the living God. Na hiyo, that is another story. That is story for tomorrow. Ya hii nywele nitawaambia kesho. Is a whole story. Niliambia sister yangu. Lakini sister yangu aliniambia hii nywele si nzuri, hajapenda. Bwanangu tu ndiye aliniambia amependa hii nywele, but siko sure kama aliipenda ukweli because mimi siko na ikiwa nzuri. Mela aliniambia si nzuri, ingekuwa refu ingekuwa poa. Na mimi nilikuwa nimeoda refu, huyo mtu akanyongoa pesa yangu akaniletea nywele short. Nilikuwa nimeoda nywele refu. Everything nywele na kusongwa at €300. Imagine ndio maana nilimblock. This is not worth €300 and that's why I blocked him. Hata kama ako hapa anani watch, I don't give a shit. Tutapatana vizuri sana. €300, this is not worth €300. That's why I blocked shit out of you. Because what I ordered is not what you brought. I ordered for a long hair, you brought this short hair. Hiyo ni story for another day. Umeipenda? It's not worth 300. Hiyo ni kama 35-40,000 Kenya shillings. Hiyo ni wigi kubwa ya mkufi. Lakini sipendi wigs. Kwanza summer saizi na wind, kuna wind inabeba nywele na mimi siwezi kuweka gum. Sina time ya kuamka asubuhi nianze kuweka gum kwa uso yangu. I've never. Mimi napenda tu nikiinuka tu nikuoga nikipaka Vaseline ama baby oil nikitokezea. That's me. Yeah. Kenya hiyo ni 3000. Usiniambie hivyo. Ukweli. Kwa hiyo iko poa. Na nitakuwa na repair hii ni dress, nitakuwa na repair. Naweza kaa nayo forever, naweza kuosha, naweza ku blow dry, alafu ikiharibika naweza enda na repair vizuri tena. Yeah. But longer is better. Yes, long is better. Yeah. So, summer ndio inakuja. Nimetengeneza place yangu ya nimenyoa side nani? Nimenyoa side. Wacha niwaonyeshe. Nimenyoa side huku chini by the way. Hivyo ndo by the way, hivi ndivyo nilimeet bwanangu. The first date nikimeet bwanangu nilikuwa nimenyoa hivi na hapa juu nilikuwa nimesonga nikaangusha hivi, lakini nilikuwa nimesonga hizi rastas kama Bob Marley normal. Short it will grow. Serious? Okay. Wacha tungojee tuone. Yeah, so iko hivyo. Niko na content nyingi sana, niko na vitu nyingi sana za kuambia Wakenya. How to come to Germany. Si mambo yote ni matusi, sijui katombe babako, sijui kafanye nini. Hizo zilipitwa na wakati. My husband bought me two for like not bad. Huyu mtu aliniambia ziko hata za €70 but ati si echt. Es ist kein echt Haare. Echt Haar. Sasa aliniambia tena nataka kununulia Haare yenye iko like real real real, ile original, but siko sure kama ni original, I don't understand. I feel tu alinicall. Ni hao tu ma West Africa. Ni hao tu ma West Africa. Niko na story for another day. Hiyo ni maybe ni story ya kesho. Kai, kesho mimi nitaweza kurauka kweli ama nitachukua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.